Ugonge na kioo akushtue. Lakini nikavumilia kama mwanarika. Amen. Hallelujah. Ĩvinda hiyo na ndiasũanĩa kana nakwata girlfriend teka kĩveti. Amen. Sikuwa nafikiria hiyo. You are too young. You have years ahead of you. You can use your years well. Hallelujah. Don't waste yourself. You have a potential to become anybody. You have a potential to be respected. Hallelujah. God has got good plans for you. God has got good plans for you. Because He is shaping you, He is modeling you. Mungu wangapi wanaelewa kile naongelelea? Amen. Wale wa junior, wale wanaelewa junior, wale wako karibu kukua wanarika junior. Kuna wanarika wako mahali hawajafika, teens wako pale. Wangapi wanaelewa? Amen. So nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Amen. Nethukĩĩsya neethĩa vaa navinyĩĩka. Nathi kwa mũiiti. Namwĩa asu nakola wĩa. Nũndũ niliimagine nikiosha magari ile pesa napata na nikifanya hii kazi ya mwezi, unaweza kataa kazi ya pesa kidogo. Haleluya. Uamue kwenda ile ngumu iko na pesa. Amen. Nikamwambia, "Ah, mimi sitaki." Akanipea msongo, akanipea. Nikamwambia, "Sitoki hapa, mimi nimeachana na kazi." Amen. Kwa sababu ukiwa umeokoka vizuri, utakuwa na msimamo. Haleluya. Itafika wakati Mungu akwambie ni vizuri ung'ang'ane kuliko uenjoy na uteseke. You choose the hard path. You choose the hard way. You make a difficult choice. Hallelujah. As a youth, you have opportunities to make choices. Na wazungu wanasema choices have consequences. Jipigieni makofi, mnajua. Whatever choice you make, unaweza maliza form 4 useme, "Mimi nataka kuolewa." That is a choice. Maliza class 8 useme, "Mimi masomo hapana, wacha niende nifanye kazi ingine," na sio shida ya fees. That is your choice. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uamue kama wale wamemaliza college ama university, mtu akuja akwambia, "Nataka kuoa bibi wa pili." Wangapi wangependa kuolewa bibi wa pili? Kalekwe. Iwe yake. Amen. Wewe ukose kuangalia your future, uone pesa. Maybe ako na pesa. Uone, "Hii ndio nilikuwa natafuta." Ukimbie. Ujiweze. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yesu nataka. Ndiye zina nani? I'm communicating. Am I communicating? Every choice that we make has got consequences. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is the desire of God to design us the way He wants. You are not designed like any other person. You are very unique. Praise the name of the living God. As God continues modeling you, as God continues shaping you, and there is something that I said yesterday, that in the process of making his products, the potter looks at the output.
And when he realizes that the output is not satisfactory to what he wanted, he dismantles it and molds it afresh. So every day you need to allow God to mold you afresh. Bwana asifiwe. Haleluya. Nũseo kũvika vandũ kwĩsisya na ũkwĩa Ngai, nĩnĩsĩ kana thayũ ũla nĩkalaa tiw'o wendete nĩkale. Mbũmbe ĩngĩ. Unamwambia Mungu akuumbe tena kila siku. Unamwambia Mungu akuumbe tena, akufanye jinsi yeye apendavyo. Mapenzi ya Mungu ni kukuumba jinsi apendavyo, ikuwe ni wewe. Haleluya. Usiwahi penda kukuwa mtu mwingine. Can I repeat this? Never love to be somebody else. Be yourself. Hallelujah. One thing that has helped me grow in my life of salvation is being myself. I preach like myself. Hallelujah. Praise the name of the living God. I do my work like myself. Hallelujah. At the moment people realize that you have a stand, even in school, they will not joke around you. Watu wakijua ya kwamba wewe uko na msimamo, wewe sio mtu wa kupelekwa hivi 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 hivi, wewe sio mtu wa kutikiswa tikiswa, watakuheshimu. Hallelujah. Being yourself, you can write this. In being yourself, you allow God to shape you the way He wants. In being yourself, you allow God to shape you the way He wants. Na hiyo itakuwa kwa kati kesho. Kwa hivyo usipoandika hiyo, umeanguka mtihani. If you are genius, you can just cram. Hallelujah. In being yourself, you allow God to shape you. Because you are not designed like any other person. You are very unique. Ataĩwe Yesu. Are we sailing in the same boat? In being yourself, you allow God to shape you. Acha tuendelee mahali tulikuwa, verses 10. Woe to him who says to his father, "What have you begotten?" Labda uko hapa na kila wakati unafikiria wewe hautoshi, wewe hauwezi. Hapa kuna shida, na shida ni hii. Unamwambia Mungu kile amefanya hakitoshi, kile amefanya hakiwezi. Kwa hivyo maandiko hapa yanatuonya, yanatuambia ya kwamba woe unto him who says to his father, "What have you begotten?" You complain about your inadequacies. You complain about your low capability. Amen. Praise the name of the living God. Today you might have a low capacity. God is shaping you. God is modeling you. Amen. In class, we cannot all be number one. And this is what we need to understand. Amen. Even if you are number last, you need to be optimistic that one day you will be number one. Ataĩwe Yesu. Your attitude determines where you will be in years to come. Write that one. Your attitude As a youth determines the kind of a leader you will be. You can have an attitude that one day you will be the president, and indeed God sees your desire. You need to work out and read history. Unasoma historia vizuri. Unasoma historia ya our first president Jomo Kenyatta, alianzia wapi? If you want to be president, unasoma history na simu iko na kila kitu. Alienda hii shule, akapitia hii, akaanzia hapa, akakuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Akaajiriwa pale, akafungwa na wakoloni, na kwa sababu ndani yake Mungu alikuwa ameumba president, kufungwa hakukumaanisha ya kwamba hatakuwa president. Akatolewa pale ndani ya kufungwa, akafanywa kuwa president. Unaenda kwa Moi, the second president, unasoma historia yake. Unaenda kwa third president, ni nani? Third president nimewaambia wawili, Kenyatta, Jomo Kenyatta, Moi, watatu, eh? Eh? Mwai Kibaki akaenda hapa akasoma hii, akasomea economics like Matai, pigia Matai makofi. Amen. Akafanya pale kama Minister of Finance, akafanya akafanya akafanya. Akuinuka siku moja akakuwa president, akasimama mara ya kwanza akaanguka. Amen. When was that? 92, 97. Akajaribu mara ya tatu akapita 2002. This shows consistency. And I want to say this to the youth that consistency wears out resistance. You can write that. Consistency wears out resistance. So huyu akang'ang'ana mara ya kwanza akaanguka, mara ya pili akaanguka, angesema sitasimama tena. Mara ya tatu akasimama akapita, mara ya nne akapita, akaenda two times. Tukaenda the fourth president, anaitwa nani? Hmm? Pale iko kunyamaza sana. Fourth president anaitwa nani? Eh? Uhuru Kenyatta. Akang'ang'ana, hata yeye alisimama. The good thing with all the three presidents walisimama akaanguka. Uhuru 2002 akasimama akaanguka, akaogopa 2007, sio kuogopa, akajialign vizuri, akaona God is still modeling him. Amen. Deep in his heart akasema, it is not yet time. Sometimes ni vizuri kungojea kama mwanarika. Give it time. As long as you have a dream, it will come to pass. As long as you have a vision. Wazungu wanasema when there is a vision, there is a way. Amen. Andika hiyo. Leo nitawapatia pointi nyingi sana mpaka saa 12 na saa hii niko na wana wangapi watafikisha saa 12? Niko karibu kumaliza. Don't be discouraged. Leo tutaenda nyumbani mapema. Where there is a way, there is a way. Mahali unataka kufanyika kitu, kuna njia ya kufanyika hicho kitu. So ukisoma historia ya Kenyatta, President Kenyatta pia alikuwa na changamoto zake, aling'ang'ana kufikia hicho kiti.
Tukaenda nao to the current president. Anaitwa nani? Eh? Amen. Huyu ndiye alijaribu, alimake history. Akajaribu ya kwanza akiwa amepata. Haleluya. Lakini ukisoma historia yake mahali ametoka, alitembea kwenda shuleni bila kiatu. Wangapi washaenda shuleni kutembea kwenda shuleni bila kiatu? I'm one of them. Amen. Nani hajawahi enda shuleni bila kiatu? Tunawajua tu. Inueni mikono. Sio makosa yako. Kuna mmoja alienda shuleni bila kiatu kwa niaba yako. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. Wazazi wake ukiwaangalia katika history hawapatikani vizuri, lakini akang'ang'ana. Ukiona mahali alianzia politics 1992, hapo ndiyo alianza ya Kenya, alikuwa kama nini sasa kivipi, ambe asu ambe siasa syake eke mwana kibini auma university 1992 na akanyenyekea chini ya mzee alikuwa anaitwa the then president alikuwa anaitwa nani? Moi. Akanyenyekea. Amen. Sometimes you need to connect yourself to people who are doing what you want to do in future. Write that one. You need to connect yourself to people who are doing what you want to do in future. So pale unaona akakuwa connected to the government of the late Moi, 97, 2002, 2007 akajichomoa vizuri, akaanza kutambulika kila kona ya Kenya. Imagine from 2007 hakutaka kuwa rais. Praise the name of the living God. 2013 akakuwa deputy president. 2022 deputy president. Hakukimbia because he knew that God was shaping him. Hallelujah. 2027 wakati kulikuwa na vacancy because the fourth president alikuwa term yake inaisha, akaona kuna opportunity na akasema, "I will grab this opportunity." Akaenda Kenya mzima na watu wakampatia kura, akakuwa president. So what am I saying as a young man? You don't need to rush over this life. You need only to start somewhere. You need only to identify your line. You need to identify your area of specialization. If you are interested in farming, start somewhere. Hallelujah. Anza kulima mbegu, unauza. Unafika level ya kununulia watu mbegu zao. Amen. Unafika level ingine ya kupita mamiddlemen, unapeleka mahali hawa mabroka wanapeleka. Utaona kwako malori zimesimama hivi. Amen. Kwa sababu gani? Umejua area yako na umejialign kwa area yako. Praise the name of the living God. If you want to be the best salonist, anza kuenda kwa saluni, unashukashuka watu. Amen. Hallelujah. Volunteer yourself. And this is where the problem is. Twendete mbesa mũno. Nĩngũnema kote.
Shida tunapenda pesa sana, hatutaki kujitoa. Unaamua siku moja ama mwezi moja, kama wewe ni electrician, I'm just giving an example. You are trained on doing or connecting electricity, you are an electrician. Unaamua mwezi mmoja utajitoa, utaenda uombe kibarua mahali, uambie, sitaki kulipwa, nataka kulala. Amen. Shida wewe unaenda na CV direct, shika. I have a degree in electrical engineering. I have a degree in mechanical engineering. You don't want to walk to those firms and give out yourself voluntarily. You volunteer yourself so that you can learn. Mimi ni daktari. Enda kwa hiyo clinic wakati kumefungwa, waambie director pale, nataka nikuwe attached kwa ile miezi tuko recess. Inaitwa recess ama inaitwaje? Sitaki kukosea. Umeenda recess. Mkifunga mnaita hiyo tatu aje wala kwa university. Kwa sababu mnahitaji holiday, mnahitaji sio holiday, sio kama hizi we used to call it zile recess. Simutukumbushe, tumezeeka, tulisoma kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema for the 3 months that we will be out of session, I'll go to this clinic, I talk to the owner, nifanye kazi pale bila kulipa miezi ngapi? By the time you will be graduating, number one, utakuwa na experience, na ukitoka na kuandikia barua nzuri, recommendation letter. So utapata kazi kiurahisi. Hallelujah. Where are we? This message is too long. Praise the name of the living God. Woe to him who says to his father, "What have you begotten?" Or to his mother, "What have you brought to birth?" I talked about that one, verses 11. This is what the Lord says, the Holy One of Israel and its Maker. The Holy One of Israel and its Maker. Your Maker. Praise the name of the living God. Concerning things to come, do you question me about my children or give me orders about the work of my hands? Hallelujah. In other words, God here is saying that He knows what He is doing with your life. He knows where He is taking you. He knows your destiny. Hallelujah. You don't need to be worried. Usikae maisha ya kujali. Yesu ataiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. He knows your tomorrow, things to come, your tomorrow. He knows where He will be placing you. Today, and I'm glad not to ignore anyone, because I know the destinies of men are in the hand of God. Never underrate anybody. I can't underrate any youth here because I know your destinies are in the hands of God. Praise the name of the living God. I might be talking to one of the presidents of this nation here because I don't know the plan of God for you. Amen. But I'm encouraging you not to give up. Today, maybe in your family you sleep hungry. That should not deter you from progressing.
You need to know that today you are sleeping happy, but a day is coming when plenty will be found in your family. Tukone Yesu makofi. Praise the name of the living God. The workings of God are so special, so peculiar. Hallelujah. Today, in your family, you might be counted the poorest in the village. Now I'm talking about tomorrow, the future. Your future now. Praise the name of the living God. Watu wanaweza kuangalia wawaone nyinyi ni maskini hohehahe. Mbele za watu hamwezi ongea chochote. Amen. Yourself, your brothers, your sisters, you cannot speak any word before people. But a day is coming. A day is coming because God is modeling you. You are in the potter's hand. Praise the name of the living God. A day is coming when you will speak and they will listen because the Lord will glorify you. Si useme amen. Na mwe mwakabasana point mukwasi amen no kwandika neza wĩw'ĩte mũyo ũthekete. Hallelujah. No kwasya kaa ndavĩtwe nĩ pastor na ambathania. Ũnĩ wathani. Amen. You know, we can't, our bishop said that we don't play games. We don't gamble with the lives of people. Amen. We were called to be serious with people that come our way. So I want to emphasize on this one. Praise the name of the living God. That as youth, we better stop everything. Ukiniuliza kile ningefanya leo, totally different than what I'm doing. Jana, leo na kesho, ningefanya totally different things for my personal gain. But I stopped all that because I don't have time to gamble with you as our youth. Amen. I have to spend time and give you information that will take you somewhere. Information is power. Hallelujah. Mwakwata. Zazi ya sana. Ya thengia 5:30 nitawe. Imefika 23. Yeah, you know I'm a very good preacher. I know when my time is ending. Hallelujah. Mwili inaniambia, roho ananiambia, you are to go up to 5:30 ndio release my youth waende wa relax, kesho waamkie. Amen. So what am I saying? We are very serious with you. Amen. Hallelujah. That is why I am encouraging you that God is modeling you, is shaping you so that your future can be better. Jeremiah 29:11, he says, "For I know the plans that I have for you, says the Lord." Mungu ako na mpango mzuri kwako, kukuumba ukuwe dada ambaye atatamanika, kukuumba ukuwe ndugu ambaye atatamanika. Siku inakuja wakati watu watapenda kukuwa associated with you. Baadaye wambaa Kĩthũmba, ũkwĩthĩa maasya nĩ wambaa Kĩthũmba ta mũtii. Ona ethĩwa ti mambaa Kĩthũmba makwasya, mamu akumĩte kwa mbaa kana sũsũ, they go, wanaenda mbali, at least to connect with you. Amen. Because there is something that God is doing for you. He is modeling you. He is shaping you. There is a seed of God, a seed of greatness in you. Andika hiyo nikimalizia.
Hiyo ndio nitaongea juu yake kesho na tumalize hii topic.
Concerning things to come. Do you question me about my children?
This is God talking concerning things about to come. Do you question me about my children? Amen.
In other words, ako na mpango wa watoto wake wa siku za usoni. Huyu ni Mungu ambaye alikuumba, ambaye aliniumba, ambaye anaendelea kutuumba kila siku, ambaye aliangalia mwisho mwanzoni wetu, kwa sababu andiko inasema kabla hujazaliwa nilikujua. Mungu alikujua kabla hujazaliwa, akakupangia maisha yako, akakupangia maisha ya usoni. Hallelujah. Concerning things to come, this is futuristic. God understands your future. Today you might not be aware of the great things that God has put in store for you, but I've come to tell you that your future will be great. What you need to do is not despise your little beginning. The Bible says, do not despise your humble beginning. Today your beginning is small. As a young man, maybe you are moving round and round. You don't know what is going to happen. But I have come with an assurance from God to tell you that your future is great. Hallelujah.
You need to march to your future with confidence, knowing that there is God who has already worked out a formula for your future. I wish somebody can write that statement, itakusaidia. You need to march to your future with confidence as a young man, knowing that God has already worked out a formula for your future.
No situation should deter you from achieving
your potential in God. Hallelujah.
No mockery, no discouragement should deter you.
Na namba kũmũnenga ngelekany'o ya asumbĩ maitũ, nĩkwĩthĩa kĩvĩla kĩla kĩnene ũtonya kwĩkalĩla vaa Kenya nĩ kĩa ũrais. Amen. Namũnenge mo history, a brief history. Amen. Wote waling'ang'ana, lakini Mungu alikuwa amewapangia siku moja itafika wakalie hiyo kiti. Pendwa, kama Mungu alikupangia, atakufanya mkuu wa hii nchi. Utafanyika kitu katika hii nchi. Usiudhike watu wakikudharau. Amen. Hallelujah. Already the seed of greatness is in you. It starts the moment you give out your life to Christ. Hallelujah. The seed starts germinating the moment you give out your life to Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nataka nimalizie. Or give orders about the work of my hands. Do you question me about my children? This is concerning things to come now. Or give orders about the work of my hands. What does that one mean? Give orders about the work of my hands. Amen. It is only God That has authority over your life. Write that one. It is only God that has authority over your life.
No man has authority over your life.
Praise the name of the living God. He says, or give orders over the work of my hands, what I have created, my artwork. Nobody has orders over them. Praise the name of the living God. Wachawi hawana hukumu juu ya maisha yako. Wanaweza jaribu kuroga, wanaweza jaribu kukuharibia maisha, wanaweza jaribu, wanaweza ng'ang'ana kuleta mikosi maishani mwako, lakini hawana hiyo nguvu. Amen.
So as a born again youth, you need to walk this life with confidence, knowing that your future is in the hands of God. It is only He that has authority over your life. No man has authority over your life. Can you clap for God?
Mwanadamu yeyote hana hukumu juu ya maisha yako. Mungu peke yake ndiye ako na hukumu ndani ya maisha yako. Ukikuwa ukijua hiki ama ukijua haya maneno, hiyo ni ngeli gani? Amen. Ukikuwa ukijua hii siri, hautababaika. Utatembea haya maisha ukiwa na confidence. Utatembea kwa maringo. Watu watasema unaringa, lakini sio wewe. Unajua ni Mungu aliye ndani yako. Paulo akasema ya kwamba
kama kuna kitu ya kutufanya turinge ni kuwe ni Mungu. Ukijua ya kwamba hakuna mtu ako na hukumu juu ya maisha yako, ni Mungu ako na hukumu juu ya maisha yako, utatembea ukiringa. Haleluya! Kama mwanarika utatembea ukiringa kwa sababu umeokoka, kwa sababu unajua ile njia unaenda, Mungu ako mbele yako kutembea nawe, kukushika mkono ukifika katika hali ya hatari, kukuondolea mikasa. Wachawi wakijaribu kukuroga, anawapiga vita. Maana maandiko inasema ya kwamba akupigaye vita nitampiga vita, nitapigana naye. Maandiko mahali pengine inasema simama imara na utaona wokovu wa Bwana.
Haya yote ni kukuambia ya kwamba hakuna mtu, hata mimi kama mchungaji wako, sina hukumu juu ya maisha yako. I can only speak, tell you what God is telling me to tell you. Praise the name of the living God. Hallelujah. That is the only authority that I have. There is one. He is your maker. He is your potter. Yeye ndiye anakuunda, anakuunda siku baada ya nyingine, kila level anakuunda. Amen. Ukiwa mwanarika anakuunda, ukiwa shuleni anakuunda, ukimaliza shule ukianza kufanya kazi anakuunda, ukianza familia anaunda familia yako inatamanika. Amen. Watu watapenda kuishi kama wewe ukijua hii siri. Amen. Siri ni kusimama na Bwana ndani ya wokovu.
The last verse, nimemaliza mara mingi. I think to 5:30 ishapita. Hallelujah. This is what the Lord says. So verse 12, it is I who made the earth and created mankind upon it. Ni mimi niliyeunda nchi, niliyetengeneza nchi na nikaumba mwanadamu juu yake. My own hands stretched out of heavens. I marshaled their staring horse. I marshaled. Mundu mwana wezome Kikamba, basi Yesu kwa Kikamba. I marshaled their staring horse. Kwa Kikamba, what does it say? Ama kwa Kiswahili. 45:12. 45, Isaiah 45:12. It is I who made the earth and created mankind upon it.
Nĩnĩtw'ĩkĩthĩtye nthĩ na nĩnũmbĩte mũndũ ĩũlũ wayo.
Nĩnĩtw'ĩkĩthĩtye nthĩ na nĩnũmbĩte mũndũ
Ĩũlũ wayo.
Nyie o moko makwa
Nye o moko makwa
nĩnatambũũkĩtye matu
nĩnatambũũkĩtye matu.
Matu ya nĩnatambũũkĩtye.
Nĩnatambũũkĩtye matu.
Na nguthu yamo yonthe nĩnĩmĩaĩte.
Na nguthu yamo monthe nĩnĩmĩaĩte. Nguthu yamo monthe nĩnĩmĩaĩte. I marshal. This is very powerful. I marshal their staring horse. Hallelujah. Our God is super. The God that we worship is a super God. Hallelujah. Verses 13, which is our last verse now.
I will raise up Cyrus in my righteousness. I will make all his ways straight. And he will build my city and set my exile free. But not for a price or reward,
says the Lord my God. Mahali kuna Cyrus, weka jina lako sasa, uone mpango wa Mungu, kile Mungu anataka kukuumba kukue. Soma verse 13. Mahali kuna Cyrus, weka jina lako.
I will raise up Cyrus in my righteousness. God is willing to rise you in his righteousness. God is willing to rise, to lift you, to lift your level, to lift your standard. Praise the name of the living God.
Hallelujah. I will make all his ways straight. Hii ni kazi ya mfinyanzi sasa. I will make all his ways straight. This is God talking, that he will make all your ways straight. Can you clap for him? He will rebuild my city and set my exiles free. It is the plan of God to bless you. It is the plan of God to release His favor upon your life. When the favor of the Lord is in your life, all your ways will be straight. You will walk over mountains, because when your way is straight, Even when the mountains come your way, you will walk over them. When there are valleys, you will move over the valleys. God will lift you. Praise the name of the living God. At the level of your youth, what you need to understand is that God is interested in making your way straight. As a youth, you will conquer. As an adult, you will conquer. As an elderly, you will conquer. In all the ages, you will conquer. Stand up on your feet in the name of Jesus. You are the artwork of God. Nataka uambie Mungu akusaidie. Inua mikono yako, mwambie Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kama mwanarika unahitaji kujua haya maneno ili uweze kusaidika maishani yako ya usoni katika jina la Yesu. Naweza kuwa umekuwa ukijidharau, naweza kuwa umekuwa ukijiangalia na unajinunisha, unaweza kuwa umekuwa ukijiangalia unaona haufai. Siku ya leo nimekuletea neno la Mungu, neno ambalo linasema ya kwamba Mungu ndiye amekuumba, Mungu ndiye amenyosha njia zako, Mungu amekupangia mambo makuu, Mungu amekupangia kukutendea maajabu. Inua mikono yako, funga macho yako, ambia Mungu akusaidie siku ya leo. Ambia Mungu hautatoka hapa kama hajakuunda. Ambia Mungu hautatoka hapa ukiwa mdhoofu. Mwambie utatoka mahali hapa ukiwa na nguvu yake, nguvu ya kushinda milima, nguvu ya kushinda mabonde, nguvu ya kutembea juu ya maji. Wakati unapitia ndani ya maji, Mungu atakulinda, Mungu atakupitisha katika jina la Yesu. Kila hali ambayo unaweza kuwa unapitia, Mungu anaiona na ako na sababu kwa ajili yako. Mwambie akusaidie, mwambie akusaidie. Inua mikono yako, inua sauti yako, mwambie unahitaji msaada wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ni asante, pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote, pokea heshima yote Bwana, ukiwa umeketi katika kiti chako cha enzi. Asante Bwana kwa maandiko yako matakatifu. Asante Bwana kwa neno lako Bwana, neno lako limetutia nguvu, neno lako Bwana limetutia nguvu, neno lako Bwana limetutia nguvu ya kwamba uko na mpango juu ya maisha yetu, unatupangia mema, unatupangia makuu katika jina la Yesu. Bwana unaweza, unaweza Bwana. Asante kwa jinsi Bwana unanena nasi ya kwamba umetuumba Bwana, ya kwamba sisi ni kazi ya mikono yako Bwana, katika jina la Yesu. Ora mama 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 rikadalababos rikatetelelelebos. Baba ni asante kwa sababu ya wanarika Bwana, ninawaombea sasa katika jina la Yesu Kristo, ninawaweka chini ya ulinzi wa Roho wako Mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu. Umewaita Bwana ili tukaweze Bwana kunena na wao wakati kama huu Bwana, tukawe msaada kwao kwa kuwatia moyo Bwana ya kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hata ile hali inaonekana ikiwa ngumu, kuwatia moyo, kuambia ya kwamba inawezekana Bwana, katika jina la Yesu. Kwa imani itawezekana katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba pasiwe mmoja Bwana katikati ya hawa Bwana ambaye Bwana atafinyiliwa na shetani, bali Bwana mpango wako utimilike juu ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kama mtumishi wako Bwana umeniita kwa ajili yao Bwana, I pray for them, Lord, that Lord you may bless them, that Lord you may straighten their ways, O King of glory, as per your word.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, make every crooked way straight from today. In the name of Jesus, every crooked way in their lives, Lord, Father, I pray that you may make it straight in the mighty name of Jesus, that you may lift them, O King of glory, for your righteousness in the mighty name of Jesus. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Umekuwa kanisani na labda umekuwa ukifikiria wewe ni mnyonge, huwezi. You have an element, you have an element, you have an attitude that you cannot make it. From today, I declare in the name of Jesus that you are going to make it by faith in the name of Jesus, not by might or by power, but by the Spirit of God. I declare that great things are going to happen in your life. With your eyes, you will behold and see the faithfulness of God. With your eyes, you will behold and see the righteousness of God. With your eyes, you will behold and see what the Lord will do. In the name of Jesus. In you, there is a seed of greatness. In you, there is a seed of greatness. Lift up your hands as I pray for you. In you, there is a seed of greatness. You will live to see the faithfulness of God in your life. You will not be mocked at. People will respect you because of what God is going to do with your life. God is going to lift you. God is going to bless you. God is going to anoint you afresh. God is going to use you as his vessel in this generation. In the name of Jesus, you are destined for great things. You are destined for brighter future. In the mighty name of Jesus, your future is not doomed. Your future is great. In the mighty name of Jesus, I declare the power of God upon your life. In the mighty name of Jesus, whatever the Lord has said that he will do, he will do it for you. In the mighty name of Jesus Christ, any obstacle on your way, I declare it broken. I declare it broken. I break every obstacle on your way in the name of Jesus. Doors will open on your behalf. Doors will open on your behalf. Doors will open on your behalf. I declare open doors in the mighty name of Jesus. You will live to rejoice because of what the Lord is going to do for you. People will see what the Lord has done and they will admire your God in the mighty name of Jesus. Can you clap for the Lord and say amen? It is done. Imetendeka. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tunakupenda kwa kunena na nafsi zetu. Bwana, wakati tuliandaa hiki kikao, Bwana, ukanena nami Bwana haya maneno ya kwamba hawa wanarika wako mikononi mwako Bwana, unaendelea kuwaunda, unaendelea kuwatengeneza, na nikaweze kuhubiri hili neno. Bwana, nimenena neno lako juu ya maisha yako Bwana. Naomba Bwana, kile nimenena siku ya leo kikatimie maishani mwao katika jina la Yesu. Bwana, utawapanulia mipaka katika jina la Yesu. Watakuwa wa kuheshimika, watakuwa watumishi ndani ya nyumba yako katika jina la Yesu. Unapowabariki Bwana, watakutumikia ndani ya hii madhabahu, ndani ya haya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, pokea sifa, pokea utukufu ukiwa umeketi katika kiti chako cha enzi, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kunia Yesu makofi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Sema, mimi ni kazi ya mfinyanzi. I'm the work of the potter. And from today,
I understand this, that my life is in the hands of God. Si useme na mimi that my life is in the hands of God. That my future will be bright because my life is in the hands of God. Siombe hili ombi kwa sauti, unajitabiria that God will make my way straight. That God will make my way straight. That God will make my way straight. In the name of Jesus, every obstacle on my way are defeated. In the name of Jesus. That is the prayer that you need to pray every day from today. And indeed, you will see the faithfulness of God in your life. As a young man, you will live to celebrate the goodness of the Lord. There is nothing that your heart will commit to do that will fail. When you begin something, it will succeed because you have known the secret. Can you clap for God as I usher in the chair? Where is the chair? Anatoka. Jemima ndiye alinipea mic. I wanted to usher in her in the name of Jesus. Hallelujah. So karibu Mungu ili utumalizie. So asanteni. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamepata kakitu? Amen. So thank you the organizer, the chairman, Alex. Mungu akubariki. It is such a wonderful event. We have never had it, held it like this. It is the first of this kind. Praise the name of the living God. With wonderful preachers, hallelujah. With wonderful, wonderful teachers. What you need to do is to listen to them and embrace what they are telling you to do. God bless you all. Amen.
Hakika Mungu ni mzuri, mzuri. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kunena na sisi kipindi cha jioni. Bwana akubariki sana. Na tumainia tunaendelea vizuri. Kama tunaendelea vizuri, unaweza inua mkono wako nione kwa labda kama tunaendelea vizuri.